Naitwa Peter Kipkurui Arap Korir. Mimi ni mkaazi wa hapa Nakuru na ninataka kusema maneno mawili peke yake. Na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, nataka unisikize vizuri sana. Pia nataka kama itawezekana, Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, nataka unisikize vizuri sana. Ruto, ulikuja hapa Nakuru, uliomba kura, ukatudanganya ya kwamba unaenda kufanya what we call bottom up. Nataka nikuulize swali Mheshimiwa Rais. Ulisema bottom up, unataka kusaidia watu kuanzia chini. Ni bottom gani Mheshimiwa Rais ambapo saa hizi bei ya sukari imekuja 200 na kitu juu? Bei ya unga ni shilingi ngapi Mheshimiwa Rais? Wewe ulizunguka Kenya hii na matusi mingi sana. Sisi tulikuheshimu na tukakupea kura jamii zote, lakini saa hizi umetutesa Mheshimiwa Rais. Nataka nikuulize swali, na kama unanisikia Mheshimiwa Rais, nataka kabisa ujibu wa Kenya, hata usinijibu. Sisi tulikupigia kura Kenya mzima. Saa hizi umezunguka Kenya mzima ukipiga kifua ati unataka kupitisha ile kitu tunaita financial bill. Unataka kugandamiza Mkenya. Ukasema mamba mboga, ukasema sijui watu wa bodaboda. Saa hizi watu wa bodaboda ndio unawalazimisha walipe 3% ya mshahara yao, ama hatujui hata inatoka wapi, ukuje ukajenga nyumba. Unajenga nyumba na hakuna kitu kwa tumbo. Mheshimiwa Rais, hiyo ni makosa kubwa sana. Na ninataka nikukumbushe Mheshimiwa William Ruto, pale United States of America, Mheshimiwa Donald Trump aliongoza, lakini baadaye alifanyiwa nini? Alienda nyumbani. Sisi kama Wakenya hatuwezi tukadanganywa tena, tuko na akili. This time round we are going to revisit hii maneno, Mheshimiwa Rais. Pia kama Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga ananisikiza, sisi tuko nyuma yako raundi hii. Siasa ya ukabila katika nchi yetu ya Kenya tumekataa. Tumeona ile kazi Raila Odinga amefanyia nchi hii, ametetea, ametetea na anaendelea kutetea. Mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, na nisipokukupea kitu Mwenyezi Mungu atakupea kitu. Lazima tuambiane ukweli. Mimi ni Mkale kabisa, Mkale original, lakini sukari saa hizi mimi nanunua na 200. Kwani William Ruto ananisaidia nini? Hakuna kitu ananisaidia. So lazima tuambiane ukweli, sisi wote tunateseka hapa kaunti ya Nakuru na Kenya kwa mjumla. So maneno ya kupiga kura kwa sababu ati yule ambayo hako huko juu anaomba kiti, wewe ati sasa ati yeye wewe ni Mkale na mwenye anaomba ni Mkale, ama juu Raila anaomba Mjaluo mpigie, hapana. Na lazima tuseme jinsi ilivyo. Na ile wakati this time round, na munisikize vizuri, hata Western wanisikie, mpaka Nyanza wanisikie vizuri. Hii maneno tunasikia tunaenda barabara next week ama sijui ni lini, sisi wote Kenya mzima tunafanya nini? Tunaingiliana mpaka Rift Valley mzia tutaenda barabara, kwa sababu sisi tunanunua unga bei moja na nyinyi pia. Sisi ni zote, si ndio? Uchumi inatufinya sisi zote. So tutaungana na Raila at least tukomboe nchi yetu kwa matapeli. Ile mambo 100 walikuwa wanatuambia sijui siku 100, sijui bei ya nini itashuka, saa hizi inaelekea wapi? Mimi nataka tu niwaombe ya kwamba hakuna hata kitu ingine. Dawa ya hii nchi, na munisikize vizuri, kama wewe ni wa Kenya Kwanza, kama wewe ni wa ODM ama wewe ni ya nini, dawa ya hii Kenya ni kusupport Raila Amolo Odinga 100%. Ile siku tutaenda maandamano, na munisikize vizuri, watu kutoka Mount Kenya mjitokeze tuende barabara. Wale watu kutoka Eldoret tunaingia barabara, na tuulize ya kwamba haki ya Mkenya iko wapi katika taifa la Kenya. Na waomba tu hiyo peke yake. Na wacha niwaambie raundi hii, na munisikize vizuri. Kama mnafikiria bado tunacheza, mngojee hiyo siku. Hata nimetaka nimwambie Raila, umechelewa sana. Unangojea nini? Tangaza hii mambo tuende kesho barabara. Leo sijakunywa chai asubuhi bwana. Kuna haja gani tupeperezane? Mimi sijakunywa chai, unaenda kwa duka unaambiwa sijui 200, 200 iko wapi jameni? Sasa Raila ametuchelewesha, na anisikize mzuri. Aite hii kitu tuende kesho wote Kenya mzima. Na kama wanataka kutuua watuue. Nchi hii sio wa dictators bana. Kwani Moi alisimama na akatutisha hiyo miaka 24, si alienda wapi? Si alienda Kabarak? Kwani huyu ambaye amefika juzi haezi enda Sugoi?
Tuko na uchungu sana, na hiyo maneno tutarevisit. Asanteni sana kwa muda wenu, siku nyingine tutasema mengine. Asanteni sana.
Karibu, karibu, karibu tena.